Wananchi wa eneo la Tunguu na mwakilishi wa wananchi wa ile eneo husika la Tunguu wa ndani, sio bwana Ali? Pamoja na meneja wetu na viongozi wote wa ZECO na wananchi, salamu alaykum. Mimi nianze kwanza kwa kusema maneno mawili au matatu tu basi. Kwanza leo sio siku ya uzinduzi, lakini leo ni siku ya furaha. Tumetaka maksudi leo niliomba watu wa ZECO pamoja na katibu mkuu, najua yuko busy sana kazi zake, ili aje aone juhudi ambazo tumeshirikiana pamoja na serikali kwa kutumia juhudi za wananchi za kukaa kuzungumza pamoja na meneja wa ZECO na mafundi wake na wale masinia wote pamoja kwa hatua ambayo tumeweza kufikia hapa. Maombi haya mimi niliyapokea tangu baada ya kuteuliwa tu mheshimiwa mgeni rasmi 2015, lakini hayakuwa tu maombi, yalikuja na barua rasmi pia. Na kwa kweli wananchi hawa walikuwa wamejipanga vizuri, wakileta barua zao, wakipiga simu, lakini wapongeze pia walikuwa ustahamilivu, kwa sababu meneja pia alinihakikishia kwamba atajitahidi kuingiza mradi huu katika budget ambayo ya mwaka utakaofuata. Na nimpongeze sana meneja na viongozi wake pamoja na wizara yako, upeleke shukrani zetu kwa niaba yangu mimi mbunge na diwani wetu kwa kuweza kulitimiza hili swala, hasa kwa upande huko Tunguu wa ndani, baada ya wananchi kuja kwa pamoja na mimi nikiwa kama msemaji wao na mtetezi wao ndani ya baraza la kutunga sheria ambalo ni baraza la wawakilishi. Na leo nimefurahi sana kuona kwamba leo hili jambo limetimizika, limekuwa. Na niseme hasa sisi tunashukuru sana, tunaonga juhudi hizi katika jimbo letu la Tunguu, katika majimbo yetu ya mkoa wa Kusini, liko katika jimbo moja ambalo ni muhimu, limeutunganisha. Jimbo letu sisi hatuna rasilimali nyingi, mheshimiwa mgeni rasmi. Na nikisema hivyo hatuna mahoteli, hatuna maeneo mengi ya kibiashara. Tuna huduma nyingi za wananchi, tuna ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya chama, vyuo vikuu. Kwa hiyo hata tunapotaka kushajihisha, unakuta mikono yetu inakuwa haina nguvu kama majimbo mengine. Kwa mfano unapokuwa unafanya biashara unakuwa rahisi kwenda kuomba na kuja. Kwa hiyo mikono yetu sisi tumefungwa, lakini pale tunapoweza tunajaribu kushirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo nakuomba sana katika jimbo letu la Tunguu, na jinsi makazi yanavyoongezeka, tuna viwanja vinakatwa, tunahitaji huduma za barabara, huduma za maji, wabunge na wawakilishi tunagongwa sana na wananchi, tunahitaji tuseme sana. Kwa hiyo tunaomba sana serikali iwe inaangalia kwa jicho la huruma, hasa katika maeneo ambayo mtakuwa mnakata viwanja na wananchi wanakuja na ukazi unaongezeka katika jimbo la Tunguu. Kwa sina budi kusema kwamba lazima iende sambamba na huduma za nishati ya umeme, maji pamoja na barabara. Kama unavyoona hapo ulipopita mheshimiwa mgeni rasmi, barabara bado inahitaji kuboreshwa, inahitaji kifusi, inahitaji kidogo ichongwe, wananchi watazidi kuongezeka huku. Leo ni 100, mwaka ujao itakuwa ni 200. Lakini sisi kama wawakilishi, mimi nategemea nitakaa pengine sijui vipindi viwili au vitatu vinne, Mungu anijalie inshallah. Kwa hakika basi huku baadaye kutoka kuna ng'ara zaidi, kumependeza. Kwa hiyo kutapendeza zaidi pia. Kwa hiyo mimi niseme baada ya hapo nikushukuru sana sana, nichukue fursa hii nikukaribishe wewe mgeni rasmi, ili wananchi walio hapa kidogo wapate kukusikia na waelewe, na hawa ni wawakilishi, ni viongozi hawa wananchi wako hapa. Kwa hiyo mmoja wao anaweza kuwa anawakilisha tu zaidi ya 10 au 15. Sababu wengine wako baharini, wengine wameenda huko Bungi kwenda kuvua pengine chini, wengine wako makazini mjini. Sasa hawa waliokuwepo na shughuli zao pia tofauti pia. Wengine wakulima, wengine wanafanya kazi za biashara. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa muda mchache tu tuliwapatia taarifa wameweza kuja. Sasa nikukaribishe wewe utoe machache, alafu tutampa nafasi Mheshimiwa Sheha atatoa shukrani kwa niaba ya wananchi. Alafu nitakuomba tuende pamoja nikakuonesha ile mashine ya transformer tuiangalie kwa pamoja sote wananchi, tupige makofi. Baada hapo tuagane